Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Karibuni sana wasikilizaji katika kipindi hiki cha au katika masomo yetu ya Divai Mpya katika Kiriba Kipya. Mimi ni Askofu Profesa Victor Thaddeus Chisanga. Divai Mpya siku ya leo ni ujumbe mpya katika mwili wa Kristo ambao kichwa cha habari siku ya leo kinasema Ukristo baada ya unyakuo. Ukristo baada ya unyakuo. Hapa tutasimamia kitabu cha Ufunuo sura ya 7. Yamkini tutaanza mstari wa 3 pale. Ingaje Ukristo baada ya unyakuo ni kuanzia mstari wa 9. Ufunuo 7 mstari wa 9 ndio Ukristo baada ya unyakuo. Maelezo ya Ukristo baada ya unyakuo yatakuwaje? Yatakuwaje? Naomba labda nishirikishe machache kwa kadiri Mungu alivyojalia na kunifunulia kwa habari ya dhiki kuu na unyakuo, kwamba dhiki kuu ni hasira ya Mungu kwa walimwengu kwa sababu wamekataa kupokea maagizo ya Bwana ambayo vinginevyo yangewawezesha kufanyika watakatifu wa Mungu. Sasa Mungu akaona awaadhibu basi. Sasa katika kuwaadhibu huko, wapo wachache ambao wamenyenyekea na wanaishi kwa maadili ya kimungu. Sasa Mungu akasema hawa kama wanashiriki mateso ya Kristo kwa hiari zao, ya nini apitishe katika mateso ya kulazimishwa? Kwa hiyo ndivyo itakavyokumpendeza Bwana kwamba wale ambao watashiriki mateso ya Kristo kwa hiari wasiwe na sababu ya kushiriki mateso ya ghadhabu ya Bwana yatokanayo na hasira ya Mungu, mateso ya kulazimishwa, kitu kama hicho. Roho Mtakatifu akaniambia akasema, unyakuo ni Mungu kulionyesha kanisa lake loko duniani sample ya watakatifu. Sample kwa Kiswahili tuseme kielelezo cha watakatifu ambao Mungu anawataka mbinguni. Kwa hiyo watakaonyakuliwa watakuwa wachache sana, na kwa idadi ambayo imeandikwa katika huu Ufunuo sura ya 7 anasema watu 144,000. Sijui kama hii figa ni figa siri ya Mungu au figa yenyewe, sijui, lakini wachache sana watakaonyakuliwa kutokana na figa ambayo Mungu anaeleza, watu 144,000 dunia nzima. Sasa anasema hawa ni kielelezo ambacho Mungu atalionyesha kanisa ambalo limegoma kumcha Mungu kwamba nao wataka mbinguni ni kama hawa. Kwa hiyo watanyakuliwa ile sample, wale vielelezo ambao hatimaye wataitwa malimbuko ya ufalme wa mbinguni. Malimbuko ya ufalme wa mbinguni. Wengine watakaofuata sio malimbuko tena. Sasa kwa sababu unyakuo watanyakuliwa wachache kama kielelezo, kama malimbuko, kanisa litakalofuata, kanisa la pili, kanisa la pili litakalofuata, kanisa la pili ndilo ambalo litajaza mbingu. Kanisa la kwanza halitajaza mbingu. Anasema mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza ikapita, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita.
Wala hapana bahari tena. Bahari ni makao ya samaki ambao hawajavuliwa, ambao ni wapagani, ambao hawajaamini, hawajaokolewa. Na nchi ni maisha wa samaki waliovuliwa, yani Wakristo waliookolewa, lakini wanatambaa kwa matumbo yao juu ya nchi kutaka kurudi baharini, yani maisha wa Kristo wa mwilini. Na mbingu ni Wakristo ambao wameokolewa toka baharini, wameletwa kwenye nchi, wakajikana, wakaacha kutambaa kwa matumbo. Kutambaa kwa matumbo maana yake kuishi kwa kula, baadaye kuishi kwa mifungo. Maana Ukristo wa rohoni ni maisha ya kuishi kwa mifungo, kuishi kwa maisha ya mifungo. Ni Zaburi 50 mstari wa 5. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na Bwana kwa dhabihu, kwa mifungo. Dhabihu ni mifungo. Dhabihu sio fedha, dhabihu ni mifungo. Kwa hiyo ndege wa angani ni Wakristo ambao walishaokolewa toka baharini wakavuliwa, wakaletwa nchi kavu, ndipo wakaitwa Wakristo kwa sababu wameokolewa. Walioko baharini hawaitwi Wakristo, wanaitwa wapagani. Wamevuliwa kutoka baharini kuletwa katika nchi, wakawa Wakristo wa mwilini, wakawa wanaishi vitambavyo kwa matumbo yao, waishio kwa kula, vitambavyo kwa matumbo yao, waishio kwa kula. Wanataka kurudi baharini, wanataka kurudi upaganini. Maana upaganini ni maisha nasa, kula na kunywa unavyotaka. Lakini maisha ya Kristo sio kula na kunywa unavyotaka, bali kula na kunywa kama Roho Mtakatifu anavyotaka, kwa kiasi cha Roho Mtakatifu, kwa tunda la kiasi. Tunda la kiasi maana uongozi wa Roho Mtakatifu. Hakuna mwanadamu hata mmoja anayejua kiasi cha kumpendeza Mungu isipokuwa amefunuliwa na Roho Mtakatifu. Tunda la kiasi katika matunda 9 ya Roho Mtakatifu, tunda la mwisho ni la kiasi. La kiasi maana yake uongozi wa Roho Mtakatifu. Kila jambo ulifanye kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Wengine wanathubutu kusema hata kufunga, ufunge kwa kiasi. Hakuna anayejua kiasi. Usifunge kwa akili zako, funga kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu akaniambia kwamba unyakuo ni Mungu atachukua wale washirika wa mateso ya Kristo, ambao wameishi kwa maadili, wale ambao Zaburi 50 mstari wa 5 umetimia, wacha Mungu wangu waliofanya agano na Bwana kwa dhabihu, kwa kufunga, ndio atakaonyakuliwa. Na vile vile katika kitabu cha hebu tusomee kitabu cha Petro. No, yeah. Kitabu, shika Biblia. Somee kitabu cha Petro, sura ya Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Somee pale. Tunachokwenda kukiona pale ni kwamba watakaonyakuliwa ni wale ambao wameachana na dhambi. Watakaonyakuliwa ni wale ambao wameachana na dhambi, ndio watakaonyakuliwa. Sasa kuachana na dhambi sio jambo jepesi. Kuachana na dhambi sio jambo jepesi. Na kwa sababu tunachokitaka ni kuachana na dhambi. Sasa anayeachana na dhambi yukoje? Na kuachana na dhambi ni nini? Hebu tusikize, hebu tusomee hapo Timothy.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake,
Kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake,
ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile,
na ninyi akina Chisanga mjivike silaha ya nia ile ile ya kuteswa katika mwili huu.
Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi.
Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi, kwa sababu Yesu hakuwa na dhambi. Hakuwa na dhambi. Kwa anayeambiwa hapa kategori ni Chisanga na Timothy na wewe msikilizaji, kwamba aliyeteswa katika mwili ndiye kaachana na dhambi. Sasa kuteswa katika mwili ni nini?
Sio ile mateso ya kupigwa msalabani ya Yesu, hapana. Yesu aliteswa mara mbili. Teso la kwanza ambalo sisi tunapaswa ni ufungaji. Alikuwa mfungaji sana. Unapofunga unateswa katika mwili. Alafu aina ya pili ya mateso ni yale ambayo Yesu alisulubiwa msalabani. Yale tuyaache, kama yatakukuta huko, kama kina Petro alivyokutana nayo, uache hao. Haya. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kwamba walioteswa katika mwili ndio wameachana na dhambi. Kuteswa katika mwili ni kufunga. Wale wafungaji mashuhuri, wale ambao wamefanya agano na Bwana kwa dhabihu. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Dhabihu gani? Dhabihu moja idumuyo hata milele. Ebrania sura ya 10 mstari wa 12. Dhabihu moja idumuyo hata milele nini? Dhabihu idumuyo hata milele ni mfungo udumuo. Na mfungo udumuo ukoje? Mfungo udumuo ni pale ambapo katika siku 7 za juma, chagua siku moja basi, kama unataka kufunga japo siku moja kwa juma. Jumatano, kila Jumatano ufunge. Hiyo ni dhabihu ya kidumuo hata milele ya mfungo siku moja kwa juma, Jumatano. Unaweza ukakua katika viwango, ukafika ngazi ya kufunga siku zote 7 kwa juma. Kwa sababu kufunga kihalisi maana yake ni kuacha breakfast au kuacha kifungua kinywa asubuhi, chakula cha mchana, jioni ukishiriki umefunga. Katika milo mikuu mitatu, acha milo miwili, breakfast au kifungua kinywa na chakula cha mchana viache, jioni fungua, umefunga. Ukiishi namna ile kwa siku zote 7 kwa juma, ikawa ndio maisha yako, hapo unakuwa wewe ni mfungaji wa kila siku. Dhabihu yako idumuyo hata milele ni ya siku 7, siku zote 7 kwa juma. Kama utaongezeka ukaingiza na dhabihu za kula katika magunia zile za dry, ni wewe na utazidi kuongezeka. Na vile vile kwa sababu Biblia inasema kwamba walioteswa katika mwili ndio wameachana na dhambi. Kwa hiyo wafungaji ndio wameachana na dhambi. Afungaye kidogo anaachana kidogo na dhambi, afungaye sana achana sana na dhambi. Afungaye mpaka mifungo ile kavu anateseka zaidi, na kwa hiyo anaachana na dhambi zaidi. Kwa hiyo watakaonyakuliwa ni wale ambao wameteswa katika miili yao, wameachana dhambi. Kwa maana walioachana dhambi ni wale ambao wameteswa katika miili yao. Ndio unavyoambiwa katika Petro sura ya kwanza mstari wa 4 na mstari wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Haya, hapa tunaweza tu kwamba watakaonyakuliwa ni wale washirika wa mateso ya Kristo, wafungaji. Sasa Roho Mtakatifu anasema hivi, kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu, kwamba mwili wa Yesu ni neno la Mungu, lakini si kila neno la Mungu, bali neno la Mungu tunalolisoma tukiwa tumefunga ndio mwili wa Yesu. Kama unasoma Biblia unakula, sio mwili wa Yesu, ni mwili wako mwenyewe, kwa sababu si unakula. Maombi, unapoomba, when you intercede, unapoomba umefunga, ndipo unakunywa damu ya Yesu. Lakini kama unaomba huku nakula, unakunywa damu yako mwenyewe. Kwa nini nimeleta somo la damu na mwili wa Yesu? Kwa sababu unyakuo, anasema watakaonyakuliwa watatiwa muhuri kwenye vipaji vya nyuso zao. Kutiwa muhuri kwenye vipaji vya nyuso zao ni sawasawa na kupakwa damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo kwenye miimo ya nyumba. Sasa ikija somo la kufananisha kupakwa damu kwenye miimo ya nyumba ili wana wa Israeli wazao wa kwanza wasiuawe, inafananishwa na kuwekwa alama muhuri kwenye paji za nyuso zetu. Kwa kumbe alama kwenye paji za nyuso zetu ni damu, ni damu ya mwana kondoo kwenye miimo ya nyumba zetu. Sasa Timothy, hebu tusomee Ufunuo sura ya 7 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Tuone mstari wa kwanza unaeleza tu kwamba Dhiki kuu ni hasira ya Mungu ambaye atataka kuangamiza. Na mstari wa 4 unatuonyesha Mungu atataka wale ambao wanashiriki mateso ya Kristo, wanakula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu, wasishiriki mateso hayo, kwa sababu wamekwisha kushiriki kwa hiari kupitia maisha yao ya kumcha Bwana kwa dhabihu. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Wanaomcha Bwana kwa mifungo, mifungo idumuyo hata milele. Ibrania 10 mstari wa 12. Tusomee sasa hapa.
Ufunuo Yohana 7 mstari wa 3.
Ndio.
Biblia inasema akisema, msizuru nchi na bahari
Ndio.
wala miti, hata tutapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Amina. Kwa hiyo malaika wale ambao walikuja kuangamiza, malaika wanne walitumwa kuangamiza nchi. Hasira ya Mungu aliinua malaika wanne waje waangamize dunia. Ndipo malaika mmoja akasema, no, no, subiri, subiri, subiri. Kuna wacha Mungu. Wacha wakatiwe muhuri kwanza, wanyakuliwe. Sasa watakaotiwa muhuri kwenye nyuso zao, watakaopakwa ndio watakaonyakuliwa. Sasa watakaonyakuliwa, ile damu ya Yesu watakaopakwa katika miimo ya milango yao, milimo ya milango yao, milango hii, mlango wa kula, watapakwa damu ya Yesu. Yaani wataambiwa funga, shiriki mateso ya Kristo, ndio waweze kunyakuliwa. Sasa wale watakao kuwa wameitika ndio watakaonyakuliwa. Sasa hebu soma mstari wa 4, umeshasoma wote?
Hapana.
Soma mstari wa 4.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000.
Ndio hao waliotiwa muhuri. Sasa hiyo figa ya watu wa kunyakuliwa 144,000. Hii figa tuichukulie kwamba ni figa ya kiroho ambayo katika mahesabu ya kimwili hatuijui, lakini kama hii hesabu ni ya kidunia ni watu wachache mno. 144,000 kunyakuliwa katika kanisa zima dunia nzima ni idadi ndogo sana. Ndio Mungu anasema ni sample tu. Sasa tuanze sasa mstari wa 9. Mstari wa 9 unatuambia sasa Ukristo baada ya unyakuo. Ukristo wa unyakuo baada ya Mungu kwamba ametoa sample ya watu wa kwenda mbinguni. Sasa naomba nishirikishe kidogo kabla sijaingia hapo. Roho Mtakatifu akaniambia kwamba baada ya unyakuo hakuna mtu yote atakayemfundisha mtu neno la Mungu tena. Kwa maana wote watakaobakia hakuna atakayekuwa na ujasiri kuwafundisha wengine. Kwa maana atakaposimama atake kuwafundisha wengine neno la Mungu, watamwambia kaa pembeni, mbona kanisa limenyakuliwa umebaki? Usitudanganye, ungekuwa una ukweli wowote na ungenyakuliwa. Roho Mtakatifu akaniambia jambo moja. Naomba nizungumze tu, ninazungumza tu, ninazungumza. Roho Mtakatifu akaniambia ninazungumza tu, ninazungumza, nazungumza tu kwamba baada ya unyakuo itapita miaka 16 bila watu kukusanyika kama kanisa. Miaka 16 ndivyo Roho Mtakatifu aliniambia. Kanisa litakuwa paralyzed, watakaosalia wote. Wanawali wazuri watakaosalia miaka 16 watakuwa paralyzed, wanajiuliza what is this and what is this. Baada ya hapo ndipo yataanza makusanyiko. Ndipo yataanza makusanyiko. Hii nimeshuhudia. Nimeshuhudia tu kama nilivyofunuliwa na Roho Mtakatifu. Nimeshuhudia tu kama nilivyofunuliwa na Roho Mtakatifu kwamba itapita miaka 16 baada ya unyakuo ndipo makanisa yakusanyika na mchungaji akasimama pale, sasa mimi ni mchungaji na kuchunga kanisa na kuongoza watu, litasimama. Wakati huo, kabla ya hapo sasa, hiyo miaka 16 kutakuwa na nini? Roho Mtakatifu akaniambia wale ambao wamenyakuliwa, yale makundi waliokuwa wakiabudu yale, ndio watu watakwenda kuuliza walionyakuliwa walikuwaje na nyinyi mlikuwaje mpaka mkabaki. Ndipo Hao walioishi na wale watakatifu itabidi wawashuhudie kwa bidii maisha ya wale walionyakuliwa. Ndio somo peke yake litakalobakia katika mwili wa Kristo dunia nzima. Maisha ya walionyakuliwa yalikuwaje? Uchamungu walionyakuliwa ulikuwaje? Na nataka niwashuhudie. Anasema wacha Mungu, Zaburi ya 50 mstari wa 5, wacha Mungu ni wale ambao wamefanya agano na Mungu kwa dhabihu. Dhabihu ni kufunga. Ni kwa ambao wamefanya agano na Mungu katika mifungo, kwamba watafunga kila juma siku ngapi? Farisayo mara mbili kwa juma. Mungu akasema haki zenu zisipozidi haki za waandishi na Mfarisayo hamuwezi kumuona Mungu. Kwa mtumishi yoyote mwenye ngazi ya utumishi anayefunga siku moja mpaka siku mbili kwa juma hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni Farisayo huyo. Ni pale Luka 18 mstari wa 12. Mimi Farisayo nafunga mara mbili kwa juma. Ikaja Mathayo sura ya 5 mstari wa 20. Haki zenu zisipozidi haki za hawa Mafarisayo hakuna mbingu, hakuna ufalme wa Mungu. Kuna nini? Kwa hiyo ufalme wa Mungu kwa watumishi wa Mungu katika ngazi ya wachungaji na maaskofu ni zaidi ya siku mbili za kufunga kwa juma. Hapo ndipo tutakapohesabiwa haki. Chini hapo no way. Lakini Wakristo wachanga katika makanisa, hata anayefunga siku moja kwa juma atanyakuliwa kwenda kupamba maua ya mbinguni, kwenda kupamba maua ya mbinguni, wapone japo kwa moto. Roho Mtakatifu ndivyo alivyonishuhudia. Kwa hiyo unyakuo ni sample ya Mungu kulionyesha kanisa la duniani kwamba nao wataka mbinguni ni kama hao. Ulizeni habari zao, mwambie waliishije na mimi, waliniachaje mimi Mungu, walitumikiaje Mungu. Utumishi ni dhabihu, utumishi ni kufunga. Kutoka 12 mstari wa 26 na 27, utumishi ni dhabihu, utumishi ni kufunga. Unapotumika, soma neno la Mungu, umefunga, kula mwili wa Yesu. Omba, umefunga, kunywa damu ya Yesu. Katumike madhabahuni, wafundishe watu, umefunga, walishe mwili wa Yesu. Ongoza ibada ya maombi, ukiwa umefunga, uwanyweshe damu ya Yesu. Less than that is a cheat. Is a cheat. Ibada za sanamu ambazo zimejaa sana katika makanisa leo. Ibada za sanamu zimejaa sana katika makanisa leo. Watumishi wengine wanathubutu mpaka kubeba maji madhabahuni. Kama anakunywa maji madhabahuni asubuhi mpaka saa 6 anakunywa maji, ina maana breakfast wamekula sana hao. Wastage of time. Haya, hebu tuendelee. Sasa baada ya haya tumeona atakaonyakuliwa ni watu gani? Ni watu gani? Ni wale wafanya agano na Mungu kwa dhabihu. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Kama wewe unaishi bila agano, agano gani? Agano dumulo hata milele. Japo siku moja kwa juma, siku mbili kwa juma ni Wakristo wachanga. 3 mpaka 5 kwa juma ni wateule. 6 mpaka 7 kwa juma kufunga, hao ndio wafalme na makuhani kwa Mungu. Wachanga ni Efeso 4:14. Wateule Mathayo 24:24. Na wafalme na makuhani kwa Mungu ni Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 6 na 5 mstari wa 10. Ndio ngazi za watakatifu hizo. Watakaonyakuliwa ni wale ambao Mungu atachunguza mioyo yao kwamba wanastahili. Ina maana kwamba hata wale wachanga wale wanaofunga siku moja mpaka siku mbili, kama ndio kwanza ni wachanga katika maisha yao, kwamba hawajagoma kukua, watanyakuliwa. Lakini wale ambao wamegoma kukua, sababu bwana, mimi kufunga kwangu aidha ni 0 kwa juma au siku moja kwa juma au siku mbili kwa juma, hakuna kunyakuliwa. Wachungaji na maaskofu, hakuna kunyakuliwa kama funga yako kwa juma haijafika japo siku 3 kwa juma. Hiyo nawaambieni nisiende kudaiwa na Bwana, maana amenituma niyaseme haya. Lakini washika kawaida, wao wengine ndio kwanza wanaanza kujifunza, ni mafundisho yanaingia. Akikubali tu akaanza kufunga japo siku moja kwa juma, ana roho maarifa, anapanda naye kwenda mbinguni, lakini maua ya kupamba mbinguni.
Anafunga siku ya pili, ana roho wawili, roho maarifa na roho uweza. Anapanda na kwenda, anakwenda mbinguni akiwa na roho wawili tu kati ya roho saba wa Mungu. Na watumishi wenye watakatifu wadogo sana wanaitwa wachanga katika ufalme wa Mungu. Hebu kwanza hii tuishi hapo. Nataka turudi kwenye somo letu. UKRISTO baada ya unyakuo. UKRISTO baada ya unyakuo, tusome Ufunuo sura 7 mstari wa 9, tuanze pale. Hebu soma Timotheo mstari wa 9 tu, soma tusikie.
Baada ya hayo nikaona, na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za Mwana-Kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wana matawi ya mitende mikononi mwao.
Amina. Timothy.
Yes.
Hebu itika wasikie Timothy.
Yes.
Yeah, ninafungua hapa mstari fulani. Hebu rudia tena. Tunaanza pale kwamba baada ya unyakuo, UKRISTO baada ya unyakuo. Soma.
Baada ya hayo nikaona,
Yaani baada ya unyakuo,
natazama mkutano mkubwa sana,
natazama Wakristo wanyenyekevu wengi sana watapatikana, kwa maana wameachwa,
maana hapana mtu awezaye kuhesabu,
watakuwa wengi mno.
watu wa kila kabila,
Moja, twende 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 moja.
watu wa kila taifa na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi.
Mbili, tatu na lugha, nne. Ni makundi manne. Makundi manne yanatupeleka kwa wenye uhai wanne. Wenye uhai wanne ni wainjilisti, wachungaji, walimu na manabii. Ndio wenye uhai wanne. Pale katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 4 pale, wenye uhai wanne. Anasema hivi. Kwa hiyo anasema Wakristo wanyenyekevu baada ya unyakuo, Wakristo wanyenyekevu chini ya wenye uhai wanne, chini ya wainjilisti, wachungaji, walimu na manabii, watafikia kiti cha enzi, watafika mpaka ufike kwenye kiti cha enzi cha Mungu katika hema ya patakatifu pa patakatifu. Tujue kwamba patakatifu patakatifu, kiti cha enzi, kiti cha rehema, patakatifu pa patakatifu ni fanicha ya saba katika hekalu la Mungu. Fanicha ya kwanza ni madhabahu ya shaba. Fanicha ya pili birika ya shaba. Fanicha ya tatu ni madhabahu ya dhahabu na uvumba. Fanicha ya nne ni meza ya mikate ya onyesho. Fanicha ya tano ni kinara cha taa cha dhahabu, ni kinara cha taa cha dhahabu chenye taa saba. Fanicha ya sita ni sanduku la agano, na fanicha ya saba ndio kiti cha rehema. Fanicha ya saba, kiti cha rehema, ndio UKRISTO wa hali ya juu. Mfungaji ambaye amefunga kwa sababu ni fanicha ya saba, ni Mkristo anayefunga siku zote saba kwa juma. Lakini fanicha ya kwanza hii, madhabahu ya shaba. Madhabahu ya shaba, pale ambapo unamchinja mnyama na mtoa mchinja, unamchinja. Yaani kuchinja mnyama ni wewe kufunga. Wewe unapofunga unachinja mwili wako. Ndio ya kwanza kabisa. Kwanza chinja mwili wako. Kwanza surubisha mwili wako. Kwa maana walio wa Kristo Yesu ndio ambao wamechinja mwili wao, ambao wamesurubisha mwili wao. Ni kitabu gani kile? Ni Galatia 5:24. Walio wa Kristo Yesu wamechinja miili yao, yani wamesurubisha miili yao. Ndio ya kwanza kabisa. Anasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa, roho wa maarifa ni kuchinja mwili wako. Wapendwa, wasio na maarifa nao ambao wamegoma kuchinja miili yao. Kisu cha kiroho, maombi ya kufunga. Unapofunga unachinja mwili wako.
Na naomba nirudie tafasiri kwa urefu ya andiko hili, Ufunuo 7 mstari wa 9. Baada ya unyakuo, Wakristo wanyenyekevu chini ya wenye uhai wanne, yani chini ya wainjilisti, wachungaji, walimu na manabii, watafikia kiti cha enzi, kiti cha rehema katika hema patakatifu patakatifu. Watapafikia pale ambapo ni mahali pasiri pake aliye juu, ni mahali pasiri. Zaburi 91 mstari wa kwanza, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Aketie mahali pasiri, mahali pasiri, yani Mungu amepaficha, yani utakatifu uliotimilika Mungu ameuficha, tutafute kwa bidii ndio tuone. Ameketi mahali pasiri. Mahali pasiri ni wapi? Ni kiti cha rehema, fanicha ya saba katika hekalu la Mungu, ndani ya hema ya patakatifu pa patakatifu. Ni ufungaji wa siku zote 7 kwa juma. Ndio mahali pasiri pake aliye juu. Kwa maana Mungu ana roho zote 7. Kwa hiyo ndio maana yuko kwenye kiti cha rehema, patakatifu pa patakatifu, aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Pale ndio uvuli wake Mwenyezi. Haya. Sasa huyu Mwenyezi, huyu Mungu aketie mahali pake pasiri, ambaye atawawezesha hawa Wakristo wanyenyekevu baada ya unyakuo watakaonyenyekea, atawawezesha kujua siri ya maneno ya Mungu katika Biblia, siri ya maneno ya Mungu katika Biblia. Ufunuo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5, maneno ya Mungu katika Biblia yamefichwa, hakuna yajuaye mpaka mwana-kondoo aliyechinjwa ndiye akufunulie. Ndio huyu Mwenyezi. Sasa anakufunuliaje? Sio akufunulii bure, mpaka ushiriki mateso ya Kristo. Kushiriki mateso ya Kristo ni kufunga, na kufunga ndipo kutakao kuwezesha kula mwili wa Kristo. Unaposoma Biblia umefunga na kula mwili wa Yesu, na unapoomba umefunga na kunywa damu ya Yesu. Ndipo anaposema watakao kula mwili wangu na kunywa damu yangu, hao watapata uzima. Wewe ufunge. Kazi yako kwenda kanisani kuimba Mungu anatupenda sana, Mungu anatupenda sana. Unajidanganya mwenyewe kwa sababu Mungu anawapenda wampendao. Mungu anawapenda wampendao. Na wampendao wakoje? Wamefanya agano naye kwa dhabihu. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Dhabihu gani? Dhabihu moja idumu hata milele. Ebrania 10 mstari wa 12. Na dhabihu idumu hata milele ni mfungo udumuo. Kwa juma, kwa wiki lazima uwe na siku za kufunga. Kama ni moja, funga siku moja, wewe ni mchanga. Siku mbili bado ni mchanga. Siku tatu ni mteule. 4 mteule. 5 mteule. 6 ni mfalme na kuhani kwa Mungu, na 7 ni mfalme na kuhani kwa Mungu. Basi naendelea kidogo. Hao Wakristo wanyenyekevu baada ya unyakuo, hao Wakristo wanyenyekevu hawa wataishi kiutaua kwa neno la Biblia. Wataishi kiutaua kwa neno la Biblia. Wataishi, narudia, wataishi kiutaua kwa neno la Biblia, na watatumika kwa karama zote za Roho Mtakatifu, kama zote za Mungu. Hebu ndio jumla ya maelezo ya Ufunuo 7 mstari wa 9. Labda bila maelezo nisome tu nirudie tafasiri ya Ufunuo 7 mstari wa 9, kwa kadiri ya Roho Mtakatifu alivyofunulia akasema, baada ya unyakuo, ni Ufunuo 7:9, baada ya unyakuo Wakristo wanyenyekevu chini ya wenye uhai wanne ambao ni wainjilisti, wachungaji, walimu na manabii watafikia kiti cha enzi, kiti cha rehema katika hema ya patakatifu pa patakatifu, ambapo ni mahali pasiri pake aliye juu. Zaburi ya 91 mstari wa kwanza. Huyu aliye juu Mungu ambaye atawawezesha kujua, atawezesha hawa Wakristo, atawezesha kujua siri ya maneno ya Mungu, atafunulia Biblia mwana kondoo aliyechinjwa, na wataishi kiutaua kwa neno na kutumika kwa karama zote za Mungu sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ufunuo 9 mstari wa 9. Haya, tunakwenda. Hebu tusomee mstari wa 10. Ni maisha, ni Ukristo baada ya unyakuo. Tusikie mstari wa 10. Anasemaje?
Wakilia kwa sauti kuu,
Wakilia kwa sauti kuu, yani wakiomba kwa bidii. Twende.
wakisema,
Wanaombaje?
wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwanakondoo.
Na tafasiri, hawa wataomba kwa bidii kwa ajili ya wokovu wao kwa uweza wa roho zote saba za Mungu. Narudia tafasiri ya Ufunuo 7:10. Hawa wataomba kwa bidii kwa ajili ya wokovu wao kwa uweza wa roho zote saba za Mungu. Hebu tusomee mstari wa 11 na 12. Soma hii mstari miwili.
Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi.
Malaika ni watumishi tafadhali. Maana malaika, ndugu zangu, nataka nikwambie ni watumishi waliosimama vema mbele za Mungu, wanaomtumikia Mungu kwa viwango vya Mungu na kwa uongozi wa Mungu, uongozi wa roho saba za Mungu. Hao ndio malaika. Hebu rudia.
Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote.
Na watumishi wote watahudumu kwa dhabihu. Rudia tena.
Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi wakimsujudu Mungu.
Timotheo, hakikisha kwamba unasoma vizuri. Jipange usome vizuri. Tuko hapa tunafundisha, watu wanatusikiliza. Jitume kusoma kwa bidii, kwa makini. Naomba nitafasiri, afa tarudia Timothy kusoma. Tafasiri ya Ufunuo 17 mstari wa 11 na 12 ni hivi: watumishi wote watahudumu kwa dhabihu hai takatifu kama ilivyo katika kitabu cha Warumi 1, Warumi 12 mstari wa kwanza. Watumishi wote watahudumu kwa dhabihu hai takatifu, itoeni miili yenu iwe dhabihu hai takatifu, ndio ibada yenye maana. Vinginevyo ibada bila dhabihu, bila kufunga haina maana. Kwa watumishi wote watahudumu kwa dhabihu hai takatifu na kwa karama zote za Roho Mtakatifu, na hata kumrudishia Mungu utukufu wote, na kumrudishia Mungu utukufu wote. Sasa soma kwa bidii vizuri. Rudia 11 na 12.
Na malaika wote
Watumishi wote
walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri.
watahudumu kwa dhabihu hai takatifu kwa karama zote za Mungu na hata kumrudishia, ndio kuanguka kifurifuri. Rudia,
Nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi
na hata kumrudishia Mungu utukufu wote.
wakamsujudu Mungu wakisema, Amina, baraka na utukufu Na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amen.
Kwa hiyo watumishi watakatifu hawasemi mnaona ninavyojua kufundisha mimi, njooni hapa, njooni hapa niwafundishe. Hapana, hawasemi tazama, unaona nimefanya miujiza, ha? Miujiza, hebu pigeni picha, chukueni video, peleka huko, waone mimi ninavyofanya miujiza. No, sio wewe unafanya miujiza. Hapo natoa utukufu wa Mungu. Ni Mungu anafanya yote. Kwa nini ujitangaze kwamba unani miujiza inayofanyika katika huduma yangu? Unaona? Unajitangaza kwamba ni wewe unafanya, sio Yesu. Unatoa utukufu wa Mungu wewe. Wote ambao wanajigamba gamba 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 gamba, wakikupiga picha huna habari, huna hatia yote. Lakini ukiweza watu pigeni picha, muone mnavyohudumu, watu wanafanya, wanavyoanguka anguka hapa, Watu wanavyopiga piga makelele ya mapepo hapa anapohudumu. Pigeni picha. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Wanatoa utukufu wa Mungu na adhabu inawasubiri. Adhabu, hasira ya Mungu kwa kugusa utukufu wa Bwana inawasubiri. Mkisikia injili hii, acheni mpone na Mungu atawarehemu. Nawaambie. Haya, hebu soma mstari wa 13 alafu nitoe tafsiri.
Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa walivikwa mavazi meupe ni akina nani?
Ni akina nani? Ni swali nauliza,
Na wametoka wapi?
Wametoka wapi? Yaani waliokokaje, wakakuaje kilo mpaka wakafika hapa? Ndio maana wametoka wapi? Yaani walianzaje wokovu? Wakapitia hatua zipi mpaka wakafika hapa? Ndio maana wametoka wapi?
Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe.
Bwana wajua wewe. Kwa hiyo ni siri ya Mungu kukua kwa watakatifu. Sasa tafasiri kwa kifupi sana ya Ufunuo 7 mstari wa 13 anasema watafundisha siri ya utakatifu na jinsi ya kukua kiroho. Hao Wakristo baada ya unyakuo watasimama vizuri, watafanya agano na Mungu kwa dhabihu, watatumika kwa dhabihu. Ndipo watafundisha siri ya utakatifu na jinsi ya kukua kiroho. Siri ya utakatifu ni nini? Siri ya utakatifu ni agano na Mungu kwa dhabihu. Dhabihu gani? Dhabihu moja idumuyo hata milele. Na kukua kiroho ni nini? Kukua kiroho ni ufungaji wa dhabihu idumuyo hata milele tangu siku moja kwa juma mpaka siku zote saba kwa juma. Ndio kukua kiroho. Ndio kukua kiroho. Anayefunga siku moja kwa juma ni mchanga tu. Hata siku mbili kwa juma bado ni mchanga. Anayefunga siku ya tatu, 4 mpaka 5 ni mteule. Anayefunga siku 6 mpaka 7 huyo ni mfalme na kuhani kwa Mungu, kiwango cha juu. Haya, hebu soma mstari wa 14. Huu ni mrefu vizuri, soma.
Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu.
Hao ndio wanaotoka katika ile dhiki iliyo kuu. Hao ndio wanaotoka katika ule ufungaji ulio mkuu. Hao ndio wanaotoka katika ule ufungaji ulio mkuu. Ufungaji ulio mkuu wapi? Kule ambako Mungu anawapiga wengine kwa dhiki ya dunia, lakini wao kule kule wakashiriki dhiki kuu kwa staili yao, wakawa wafungaji wakuu, wakashiriki dhiki kuu kiroho. Wengine wanapigwa na dhiki kuu kimwili, shida mbalimbali, ovyo ovyo hapakaliki duniani, lakini hawa wanashiriki dhiki kuu ya kiroho. Wamejua kwamba wenzetu walionyakuliwa walifanya agano na Mungu kwa dhabihu. Zaburi 50 mstari wa 5. Dhabihu ipi? Dhabihu moja idumuyo hata milele. Ibrania 10:12. Maana yake nini? Maana yake kila utafute katika siku juma, Siku 7 za juma. Uanze kufunga uchanga wa siku moja kwa juma mpaka ukomavu siku zote 7 kwa juma, ndio kukua kiroho. Farisayo na ndevu zake za ufarisayo na magwanda yake ya ufarisayo, anafunga tu siku tuwili kwa juma. Mungu akasema umegoma kukua, you are a dwarf, yani wewe umedumaa. Na mtu aliyedumaa, mnyama aliyedumaa hatolewi sadaka kwa Mungu. Kwa hiyo hakuna mbingu kwa mtu aliyedumaa. Askofu mzima, mchungaji mzima, unafunga siku 2 kwa juma kama Farisayo. Ha! Ha! Mungu atusamehe. Mungu atusamehe. Huo ni ufungaji wa wachanga kabisa. Na wachanga, Efeso 4:14 anasema wanayumbishwa ovyo ovyo, hata upepo wana wajanja wale wanawayumbisha ovyo ovyo. Hebu tusome tu, unaweza kutufungulia hapo Efeso. Efeso 4 mstari wa 14. Maisha ya uchanga, wewe askofu mzima, mchungaji mzima, unaishi maisha ya uchanga. Uchanga ni kuifunga siku moja au siku 2 kwa juma, ndio uchanga. Soma hapo Efeso 4 mstari wa 14.
Waefeso 4:14.
Tusikize wachanga, sikizeni, usije kama hao, soma.
Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku, na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu,
Kwa hila ya watu wale wajanja, Kwa ujanja wao,
kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Mnafuata njia za udanganyifu. Njoo hapa nikuombee ujenge nyumba ghorofa. Njoo hapa nikuombee uendeshe four wheel drive. Njoo hapa nikuombee upone ukimwi. Njoo hapa nikuombee uzae watoto. Huna watoto ni tasa. We. Pocha. Wewe huna mamlaka yote ya kumzalisha mwanamke ambaye Mungu akikwambia muombee yule kwa kizazi hicho kwamba hapofanyi. Sisi unatunga kwa akili zako. Njoo tuombee wote ambao hamzai. Njoo sikilizeni kwanza kwa wewe. Huu ni upuuzi huu. Wewe unaweza kumponya mtu, unaweza kumzalisha mtu wewe. Sasa Mungu alivyo anasema, na wajinga wazidi kuwa wajinga, nitawatia nguvu ya upotevu, waamini uongo wakahukumiwe. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 12, nitawatia nguvu ya upotevu wapumbavu, wazidi kupotea, wazidi kupotea wakahukumiwe, wazidi kudanganyana kishetani na kijinga na kipumbavu. Tuangalie, Mungu anataka tupone, na Mungu anataka tupone kweli. Mafundisho ya ajabu ajabu haya yamejaa utitiri. Tunakuta magari yamepaki hakuna mwisho. Wakisema Bwana asifiwe. Mbona Mungu asema enyi kundi dogo, imependeza Baba kuwapeni ufalme wa Mungu. Sasa haya matita matita haya yanatoka wapi haya? Matita matita yanatoka wapi haya? Na watu wanayafuata hivi. Na wanasema kwamba penye mzoga ndipo utakuta mitai, ile minyama mchafu inayokula minyama iliyooza. Neno iliyooza. Mitai inapandana mpaka vichwani. Mitai, mzoga. Chakula kimeoza. Why? Why? Kwani uende kwa chakula kilichooza? Mitai imepandana hivi. Magari mpaka njoo niombe. Hey. Haya, utazaa mtoto, utapata nyumba, utaendesha gari, Utapata kazi. Ujinga gani? What is this? Udanganyifu gani katika era hii? Should try and stop it. Ndivyo hivi Mungu anavyofundisha. Ukiendelea kuwafuata wafuate. Ukiamua kupona pona. Enyi kundi dogo, imependeza Baba kuwapeni ufalme wake. Enyi matita matita, mtachoma moto. Matita matita, wengi wengi, choma moto. Haya. Kwa hiyo nirudie, si kama nimetafsiri Ufunuo 7 mstari wa 14. Hao Wakristo wanyenyekevu baada ya unyakuo watafunuliwa siri za Mungu kwamba kukua kiroho ni kuongozwa, sorry, ni kuongezeka katika viwango vya dhabihu moja idumuyo hata milele, tangu ya mfungo wa siku moja kwa juma hadi ya mifungo ya siku zote 7 kwa juma.
Na hivyo kushiriki mateso ya Kristo na kuachana na dhambi. Hivyo kushiriki mateso ya Kristo na kuachana na dhambi. Timotheo, hebu tufunulie pale kitabu cha Petro wa kwanza 4:1. Na hivyo kushiriki mateso ya Kristo na kuachana na dhambi kwa maombi ya dhabihu za kulala katika magunia. Dhabihu za kulala katika dhabihu za kulala katika magunia ni mifungo ya kuacha chai, ugali na wali wa jioni, unalala na njaa na kiu. Ndio kulala katika magunia, wapendwa, na ndio dhabihu iondoayo dhambi. Ebrania 10 mstari wa 11 anasema kuna dhabihu zinazoondoa dhambi na dhabihu zisizoondoa dhambi. Zinazoondoa dhambi ni za kulala katika magunia. Zisizoondoa dhambi ni zile ambazo hujalala katika magunia wewe. Hebu soma pale kwamba tunaachana dhambi tena pale tushangalie. Kuachana dhambi ni nini? Tunaachanaje na dhambi? Soma.
Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake,
Ndio, kwa dhabihu, kwa mifungo,
ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile. Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili,
Yeye mfungaji kwa dhabihu ngumu ngumu za kulala katika magunia,
ameachana na dhambi.
Ndio kaachana na dhambi. Tuendelee wapendwa. Mungu amesema nilete. Amesema wapelekee wenzako, wenye kusikia kupokea atapokea, wenye kudharau wacha wadharau. Ndio. Tusomee mstari wa 15.
Ufunuo.
Ya Ufunuo, ndio Ufunuo 7 mstari wa 15. Wapendwa, habari ya kwenda mbinguni. Sasa baada ya unyakuo, Ukristo baada ya unyakuo utakuwa mkali sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameachwa na wamejua kwa nini tumeachwa. Tulikuwa si washirika mateso ya Kristo. Tulikuwa tuna dhabihu, tulikuwa tuna agano na Mungu kwa dhabihu, tulikuwa hatuna agano na Mungu kwa dhabihu. Tulikuwa tunaishi ovyo ovyo tu. Hata tunapofunga tunafunga wakati tunataka. Kumbe tufunge kwa dhabihu, tufunge kwa agano. Haya, soma sasa mstari wa 15.
Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
Ni hawa sasa wa Kristo baada ya unyakuo. Kwa hiyo sasa umefika wapi? Soma. Anza.
Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
Haleluya. Sasa wako kwenye kiti cha enzi. Wamefika siku 7. Haleluya. Maana kiti cha enzi ni fanicha 7. Narudia. Fanicha ya kwanza kabisa ni madhabahu ya shaba. Ya pili birika la shaba. Tatu madhabahu ya dhahabu na uvumba. Nne meza ya mikate ya onyesho. Tano kinara cha taa cha dhahabu chenye taa 7. Sita sanduku la agano. Saba kiti cha rehema. Ndio hichi. So wamefika kule hao. Ni siku 7 kwa juma wanafunga hao wapendwa. So
Nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake.
ni mstari wa 10 na ngapi?
15.
15. Soma. Rudia.
Nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao.
Umemaliza eh? Amina. Tafasiri. Kwa hiyo watumishi wa mchao Mungu kwa dhabihu za mifungo ya siku zote 7 kwa juma, ndiyo hufundisha njia ya mbinguni kwa waaminio, ndio hawa wa mchana, ndio hufundisha njia ya mbinguni kwa waaminio, ndio mchana, na kuhubiri injili ya wokovu kwa wasioamini, hawa ndio usiku. Na ndipo Mungu huwabariki kwa ulinzi, ndio kuwafunika kwa hema. Huwabariki kwa ulinzi, huwafunika kwa hema, kwa ulinzi wake, huwafunika kwa ulinzi, kwa ulinzi kwa hema yake. Ndio maana, hebu rudia tena mstari wa 15.
Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake.
Hufundisha Wakristo wa rohoni, maisha matakatifu, Anasema hivi, hufundisha njia ya mbinguni kwa waaminio na kuhubiri injili ya wokovu kwa wasioamini. Endelea. Umemaliza?
Hapana.
Rudia, endelea.
Na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao.
Hapo ndipo Mungu huwabariki kwa ulinzi wake, ndio kuwafunika kwa hema yake. Kwa maana hema inapaa, inakuta, wala jua halipigi, wala upepo wa vumbi hauingii. Wapendwa, ndio ulinzi huu. Hebu tusomee mstari wa 16.
Hawataona njaa tena.
Hawataona njaa tena. Njaa ni neno la Mungu. Endelea.
Wala hawataona kiu tena.
Kiu ni maombi. Kwa hiyo kutokuona njaa tena ni pale ambapo sasa watasoma Biblia wakiwa wamefunga, watakuwa mwili wa Kristo. Lakini kama unasoma Biblia umekula, ni njaa tupu itakubaliza na kupeleka jehanamu. Kuomba kunywa damu ya Yesu ni kuomba umefunga. Kama unaomba hujafunga, umekula ugali, unakunywa damu yako mwenyewe. Ni kwamba hakuna kitu, ni jehanamu tu. Hebu rudia sasa hiyo tena.
16. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga wala hali iliyo yote.
Jua kumpiga mtu, maana laana ya Mungu kumwangukia mtu. Jua ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo jua kumpiga mtu ni laana ya Mungu kumwangukia mwenyewe. Wapendwa, ni Kumbukumbu la Torati sura ya 8, kama sijakosea, Kumbukumbu la Torati 8, mstari wa ngapi? Wa kwanza pale mpaka wa 15 ni baraka, mpaka wa 14 ni baraka. 15 zinaanza laana. Wapendwa, wapendwa, wapendwa watakatifu.
17.
Narudia sasa, nataka nitafasiri sasa. Hao sasa wanaitwa ni watendakazi. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa kutumika kwa dhabihu sasa ni watendakazi. Watendakazi wa jinsi ndio watakula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, na hawatakuwa na laana yoyote na wala dhambi yoyote. Hawatajua, haitawamulika wala hali ni madhambi ovyo ovyo. Hawatakuwa na laana yoyote wala dhambi yoyote. Kwa nini hawana dhambi? Kwa sababu wameteswa katika miili yao kwa dhabihu. Petro wa kwanza 4:1, aliyeteswa katika mwili kwa mifungo, kaja na dhambi, hawana dhambi. Oh. Dhabihu kwa ajili ya dhambi, dhabihu kufunga kwa ajili ya kuondoa dhambi. Ebrania 5 mstari wa kwanza anasema tutoe matoleo kwanza, fedha ziende huko kwa ajili ya mahitaji ya dunia, lakini muhimu sana dhabihu kwa ajili ya dhambi, dhabihu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Walioteswa katika mwili kwa dhabihu ndio wameachana na dhambi. Petro 1:4-1. Ebrania 5 mstari wa kwanza, dhabihu kwa ajili ya dhambi. Petro 1:4-1, walioachana dhambi wameteswa katika miili yao kwa dhabihu, kwa mifungo. Mungu asaidie. Haya, tusomee mstari wa mwisho, mstari wa 17.
Kwa maana huyo mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao.
Na tafasiri, kwa maana roho zote saba za Mungu kwa mifungo ya siku zote saba kwa juma zitawatunza na kuwaongoza katika mambo ya dhabihu, na kuongoza katika maombi ya dhabihu, samahani, na kuongoza katika maombi ya dhabihu, ndio katika maji, chemchemi za maji Ndio maombi ya Mungu atawajibu kwa ndoto na maono. Mungu atawajibu kwa ndoto na maono. Hebu rudia mstari wa 17, mstari wa 16, 17.
Kwa maana huyo mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi
Ndio anasema kwa maana roho zote saba ndio ziko kwenye kiti cha enzi. Twende.
Atawachunga, naye ataongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai.
Atawatunza, ndio kuwachunga, atawatunza na kuwaongoza katika maombi ya dhabihu. Endelee.
Na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao.
Na Mungu atawajibu kwa ndoto na maono. Machozi katika macho yao, maono. Kwa atafuta machozi kwenye macho yao, atawajibu kwa maono, ndoto na maono. Wapendwa, Biblia hii ni siri kubwa mno ya Mungu. Ladies and gentlemen, let me try, naomba niwashuhudie. Leo ni siku gani, Timothy? Ni usiku wa kuamkia Jumamosi. Huu ni usiku wa manane, ni usiku wa manane sasa hivi, si kwenye saa 7, 8, 9 usiku, mimi sijui nione. Lakini usiku wa manane tunafanya kazi hii kuamkia Jumamosi. Ni siku Alhamisi. Mungu alinifunulia kwa sauti akasema, Chisanga, kasome. Ilikuwa no, samahani sana. Ilikuwa Jumanne kuamkia Jumatano. Jumanne kuamkia Jumatano. Mungu akaniambia kasome Ufunuo sura 7. Nikasoma. Mbona hapo akasema tulia, tukufundisha. Ufunuo sura 7. Nikaanza kusoma taratibu. Taratibu ananifunulia baba. Ndio mpaka hapo. Wapendwa, ni Mungu ameniambia nilete ujumbe huu kama ulivyo. Jumanne, leo ni Jumamosi. Kwa ndoto na maono. Kasome Ufunuo sura ya 7. Kisha nitakachokueleza peleka. Nimeleta. Mungu abariki sana. Somo la leo, UKRISTO baada ya unyakuo. UKRISTO baada ya unyakuo. Mungu awabariki wote mliosikiliza. Tupokee kwa amani. Namuomba Mungu anisaidie ninapofikisha ujumbe huu na mimi nipone. Nisije miongoni mwa wale kama miongoni mwa wale wanaonena kwa uthabiti maneno ambayo wao wenyewe hawajui. Nisije nikanena kwa uthabiti mambo ambayo mimi mwenyewe siyajui, sielewi, lakini Mungu akanitumia tu kama chombo. Akasema tunapotumika tumuombe Mungu na sisi tupone sambamba na wengine ambao wamedhamiria kuwaponya. Vinginevyo anaweza akakutumia kabisa, wengine akaenda mbinguni, wewe ukatupwa jehanamu. Anasema nautesa mwili wangu ili na mimi niweze kupona kama wenzangu. Mwingine anasema kwamba nauvua utu wa kale ili nivae utu mpya. Mwingine anasema kwamba nimeusulubisha mwili wangu ili niwe Mkristo. Mwingine anasema nimechakaza utu wa nje ili utu wa ndani ufanywe upya. Yote haya yanatueleza watu wanagoma ni kufunga yote. Ni kufunga. Oh. Haya. Na kufunga ni kugumu, ni kweli. Kwa kama hutaki kufunga, na kufunga ndio kubeba msalaba, na wewe ni adui wa msalaba, adui wa kufunga, basi huwezi. Na Yesu akasema ni kweli, wengi watataka lakini hawataweza. Wengi watataka kufunga lakini hawataweza. Nataka nikwambie. Oho. Mungu awabariki. Nawapenda sana. Tuendelee kusikiliza mafundisho haya. Mungu atende anachokitaka. Wote mbarikiwe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.